SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Tayari. Yes, tuko na Babu Tale ambaye ni one of the managers wa Diamond Platnumz. Habari yako bro?
Safi kabisa.
Uko fresh?
Nashukuru Mungu.
Tuzungumzie tuzo. Tuzo yako baada ya kuipata, ile caption imekuwa ina mbwembwe nyingi sana.
Lazima ujimwambafai. Ukishashinda mbele ya watu wengi unajimwambafai kidogo. Unaona umeshinda Afrika, wewe ndo meneja bora Afrika, sio Tanzania, sio Magomeni, sio sijui Kondoa, ni Afrika. Kwa hiyo unawakilisha Afrika, ni Mtanzania ambaye kutoka Manzese mpaka Afrika na unaonekana. Kwanza lazima ujitambe ukikutana na mic.
Ni tuzo ya ngapi hii kwako?
Ya kwanza mama, ndio maana natamba sana. Ya kwanza.
Lakini tutarajie tuzo nyingi sana kutoka kwako.
Sana. Nimesema huu ni mwanzo tu. Tuzo nyingi. Nimekuwa nikisimamia wasanii ambao wana tuzo nyingi, na hata msanii wangu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii wa Tanzania ambao mwenye tuzo nyingi kuliko msanii yoyote. Sasa si ajabu manager kama manager naye kumiliki tuzo. Kwa hiyo nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Hapo hapo kwa Diamond, tumeona wasanii wengi wa Afrika wameenda kufanya shows kwenye ukumbi mkubwa sana O2 Arena. Kwa Diamond, wewe kama manager hujafikiria labda kuandaa show kupitia uwanja ule, ukumbi ule?
Taratibu ndo mwendo. Wanaojaza O2 ni wa Afrika na sisi pia ni wa Afrika. Tunafanyaje ili kujaza? Lazima tuwe na strategy. Inshallah mwakani tutakuwa tuna plani hizo. Yeah.
Tumeona watu walikuwa wakisubiri sana tamasha la Wasafi Festival tarehe 19. Tumeona kuna ukimya na watu wamekuwa wakijiuliza sana kwa nini Wasafi Festival imesogezwa mbele. Wewe ukiwa kama manager wa Wasafi, unaweza kuwaeleza nini Watanzania?
Tarehe tutaitangaza nadhani leo au kesho. Lakini mamlaka ya hali ya hewa ilitangaza kutakuwa kuna mvua kali tarehe ambazo sisi tuko ndani ya Wasafi Festival. 2 to 3 days before ile tarehe ya event kulikuwa kuna mvua kubwa ambayo isingeweza sisi kutusaidia kufunga stage. Kwa hiyo mvua ilikata siku ya event ambayo huwezi kufunga stage asubuhi, show usiku. Kwa hiyo tuliliona ile kupitia mamlaka ya hali ya hewa, lakini tayari tushachagua tarehe ambayo tutaitangaza. Nadhani leo au kesho tunatangaza rasmi tarehe ambayo tunafanya show Wasafi Festival Dar es Salaam.
Okay, swali la mwisho. Kuna tetesi kwamba Babu Tale ataenda kugombea ubunge Morogoro. Hii ina ukweli gani?
Tetesi tu hizo, lakini sifa nazo za kama Mtanzania, ikiwa na nafasi nikipata fursa, jamii ikiniruhusu nitaenda.
Kwa tumtegemee Babu Tale kwenye ubunge.
Kila kitu wanasema everything is possible under the sun. Kwa hiyo ikitokea nikapewa nafasi ya kugombania nitashukuru. Na vigezo hivyo.
Basi asante sana bro.
Asanteni.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.